Na mtazamaji, sasa tuelekee kule Nyanza, Kenya, ambapo ajali ya barabarani imetokea eneo la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, ambapo basi liliteketea. Tuungane na mwanahabari wetu Oko Kusa kwa habari za kilichotokea katika eneo hilo. Okusa, hebu tufahamishe, je, ni nini ambacho pengine kilisababisha basi hili kuteketea kwa moto?
Nick, kulingana na komanda wa polisi wa kaunti ya Kisumu, Bwana Alphonse Kimanthi, ni ya kwamba mwendo wa saa 8:30 alfajiri kulikuwa na kisa kidogo cha ajali hapa ambapo basi hilo la Trinity Express ambayo unaiona hapo nyuma iliweza kuteketea, na anasema ya kwamba wakati basi hili lilifika hapa katika eneo la Koru, moja ya gurudumu zake ilikuwa na kasoro na ndipo ikalipuka na kuanzisha moto huo ulioteketeza basi hilo nzima. Kwa bahati mzuri hakuna abiria aliyejeruhiwa, ingawaje mizigo zao ziliweza kuchomeka ndani ya basi. Lakini hata hivyo wale afisa wa kampuni hiyo waliweza kuleta basi nyingine ambayo walitumia kusafirisha au abiria wakienda upande wa Busia. Actually hii basi ilikuwa ilitoka upande wa Nairobi ikienda hadi Kampala katika Uganda, na ilikuwa inapitia Kisumu ikipitia Busia na kuelekea hivyo wakati ajali hiyo iliweza kutendeka hapa. Hiyo ndio jambo tunalo kwa sasa. Tunazidi kuongea na wale pengine wenye basi wako hapa, lakini hawana ruhusa sana ya kuongea na sisi, but tunajaribu kutafuta kama tunaweza pata pengine wale wakazi wa hapa watueleze kwa kinaga au baga ni nini haswa iliweza kutokea wakati hiyo wa mwendo wa saa 8:30 alfajiri wa leo. Kwako Nick.
Asante Oko Kusa kutoka kaunti ya Kisumu, bila shaka kwa habari hiyo, na tunatumai kwamba maafisa wa usalama wataweza kuchunguza kina zaidi kubaini nini ambacho pengine huenda kilitendeka na ajali hiyo kutokea. Ni wakati wa Krismasi msimu huu ambapo madereva wote wanaombwa kuwa makini barabarani ili kuzuia ajali za barabarani.